Doneto, oh babe, kama baraka tuombe kwa aliye juu. Oh babe, mina kubembeleza ukukushekia shekia body, say oh baby, oh sheri, oh no, say my baby, baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanikosha, wewe unanitosha. Oh my baby, baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanitosha, wewe unanikosha. Say oh no,
Ya tisa hiyo.
you're my ABC, still you're my ABC. Say
Namuuza huyu
you're my ABC.
Uingereza naiona wasomi hai. Kwani wewe ulianzaje? Si ulianza kulima pilipili ukabadilisha ukalima hoho, ukalima ufuta.
Hello, mambo vipi? Mambo ni gani? I hope upo safi kabisa. Hii ni Sawasawa Online Digital. Kama bado hujasubscribe, basi make sure tukombe subscribe kwa taarifa kadha kadha. Niko na story kuhusiana na Lukamba. Tunafahamu kwamba huyu ni mpiga picha wa zamani wa Diamond Platnumz, lakini waliweza kuterminate mkataba na mambo yakawa ni safi kabisa, kila mtu akaendelea kujitegemea kivyake. Sasa amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, akiendelea kutoa mitazamo yake kama msanii, lakini pia amekuwa akitoa vitu ambavyo sometimes viko na mitazamo chanya sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost ujumbe ambao umeshtua baadhi ya watu wengi sana, akiwa anasema maneno haya kwamba ukiwa huna madhara utasapotiwa sana. Sasa ukiconnect dot sasa hivi ni kama vile kuna dogo mmoja hivi ambaye amerise sana, ni kama vile watu wengi wamekuwa wanadhani labda pengine huyu jamaa amemchana Dogo Rema, kwa sababu sasa hivi ni kama vile ana trend, watu wengi wakidhani labda pengine ni kituko na maneno kibao ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tulifanikiwa kupiga story pamoja na Lukamba. Lukamba yeye aliweza kusema maneno kadhaa ambayo yeye nataka nimnukuu kwa kile kitu ambacho aliweza kukizungumza Lukamba. Lukamba alisema kwamba kama hauko bana serious basi watu watakusapoti sana. Bana, kwa nini? Ni kwa sababu nchi yetu ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini pia aliweza kusema kwamba kwa nini watu wamchukulie kama Dogo Rema, mimi ndo ambaye nimemzungumzia kwenye ujumbe huu hapo ambao nimeupost kupitia ukurasa wangu wa Instagram pale Insta story. Lakini pia aliweza kusema kwamba msije mkaja kunichonganisha mimi pamoja na Dogo Rema, kwa sababu mimi naamini kabisa nyimbo za Dogo Rema ni kali, lakini pia mimi huwa pia na play ngoma zake tofauti tofauti. Lakini pia aliweza kusema kwamba kwa nini watu wasimchukulie kama labda pengine mimi nilikuwa namzungumzia Zuena humu ndani kupitia ujumbe huu. Lakini mbali na hapo pia alisema Dogo Rema ana kipaji, lakini pia anamu appreciate, na yeye alikiri kwamba mwenye uelewa basi ndio ambaye ataelewa ujumbe huu ambao yeye kaweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni kama vile bado anaonekana kuwaacha watu wengi njia panda kulingana na huu ujumbe ambao aliweza kupiga story pamoja na bana waandishi wa habari, na moja kwa moja tumeweza kupata story kidogo kuhusiana na hichi kitu ambacho Lukamba ameweza kukizungumza kwamba kama bana hauna kipaji, hauna madhara, basi watu watakusapoti sana, na hii ndio Tanzania yetu. So huo ndio ujumbe ambao Lukamba aliweza kuthibitisha. Natamani kujua kwamba ni upi mtazamo wako kwa wewe mdau wa Sawasawa Online Digital, mdau wa burudani. Bana, uko na mtazamo gani? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.